Waandishi wa habari, mimi kwa majina ninaitwa Veronica Mlonganile ambaye nilikuwa mwenyekiti baraza la wanawake Chadema mkoa wa Njombe. Tumewaita leo hii tukiwa na kusudi moja tu. Kusudio letu ni kujivua wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa yale ambayo yanaendelea kwenye chama chetu. Chama hiki sasa hivi kimekuwa hakina upendo, ni tofauti kabisa na Chadema ile ambayo tulizoea mwanzo. Wengi tulikuwa tunakipenda kwa sababu kilikuwa ni chama ambacho tulikuwa tunaishi kwa upendo sana. Hususan kuanzia mwaka jana kwenye harakati za uchaguzi wa ndani ya chama, kumekuwa kuna mambo mengi ya sintofahamu ambayo yalikuwepo. Kwa ajili ya mitazamo tu ile ya kuwa mimi labda simuungi mkono mtu fulani, imekuwa mimi sasa nimekuwa kama ni msaliti. Binafsi mimi sikuwa namuunga mkono Tundu Lissu, nilikuwa namuunga mkono Mbowe. Basi imekuwa sasa ndio sababu hata mtu ukiumwa kuja kukutazama, yule ambaye anakuja kukutazama anaonekana kama ni msaliti. Ni ile tu kwa sababu hukuwa unamuunga mkono mtu fulani. Kwa kweli waandishi wa habari, swala hili binafsi yangu nimeona sintoweza kuendelea kuishi kwenye chama hiki. Ni bora nikakaa niwe pembeni kabisa, niwe Mtanzania ambaye sina chama chochote. Wakati huu hapa tulipo, nimeambatana na wanachama pia na viongozi wa majimbo. Viongozi hawa watajitambulisha wao wenyewe na wataongea ambayo wao nao yamewasibu siku hii ya leo kuwepo mahali hapa. Nadhani kila mtu kwa kinywa chake atatamka, ataongea ni nini ambacho kimemsibu kuachana au kujivua wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa wakati huu nitamkaribisha mweka hazina wangu ambaye alikuwa ni mweka hazina Baraza la Wanawake mkoa wa Njombe, Faraja Mgimba. Karibu.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Faraja Mgimba. Ni mweka hazina mkoa Baraza la Wanawake, lakini pia ni mwenyekiti wa Baraza la Wanawake wilaya ya Wanging'ombe. Niko mbele yenu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla nikieleza kwa nini ninajiondoa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kama awali alivyotangulia kusema ambaye alikuwa mwenyekiti wangu wa Baraza la Wanawake, kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea hasa hususan katika kipindi chote cha uchaguzi. Hii ninayozungumzia sizungumzii katika ngazi ya kitaifa. Mimi nitazungumzia katika ngazi ya mkoa wa Njombe. Tumekuwa na chaguzi ndani ya mkoa, lakini chaguzi hizi zimekuwa na mvurugano mwingi na vurugu nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea, zikitengeneza makundi mbalimbali. Lakini makundi yale hayakuwa ni shida. Shida kubwa ilikuwa ni namna gani ya kumaliza haya makundi. Tumeletewa viongozi kwa ngazi ya taifa kuja kusuluhisha matatizo hayo, lakini hakuna ambacho kilifanyika ndani ya mkoa wetu. Vile ambavyo tumekwenda tukiandika maoni mbalimbali, tukishauri chama katika ngazi ya kitaifa kwa katibu mkuu wa chama, tukiomba ili kuweza kuweka suluhu, kuweza kuweka amani katika mkoa wetu, tuweze kupata viongozi na mkoa uweze kusonga mbele. Hakuna majibu ambayo yalipatikana mpaka linavyozungumza leo. Mimi ni mmojawapo wa watu ambao nilihoji katika kikao kilichofanyika na makamu mwenyekiti Bwana Heche hapa Njombe, na niliomba kupata ufafanuzi kwamba tuliomba katika mkoa wa Njombe tuondolewe hawa wagombea ambao walikuwa wamejitokeza kugombea katika ngazi ya mwenyekiti, lakini kilichotokea ni kama ambacho watu wengi walikisikia na hakukuwa na majibu. Wanaamini katika nguvu ya umma, lakini wanaamini katika maoni ya watu wachache. Na mimi nikahoji kwamba kama tunaamini katika nguvu ya watu wachache, lakini pia maoni ya watu wachache, mbona ya kwetu ndani ya chama tukuweza kuyaheshimu? Je, tunaweza kuyaheshimu ambayo tunakwenda kukusanya huko nje? Tunakwenda kukusanya petition. Petition hizo ambazo sisi wenyewe ndani ya chama tumeziandika na sisi tunaweza kuziheshimu hizo za nje, wakati za ndani zimetushinda? Kwa hiyo mimi mwenyewe pia nimeona kwamba hakuna sababu ya kuendelea kurumbana katika chama na hakuna kitu ambacho kinaendelea hasa katika kukuza demokrasia ndani ya chama. Mbali na hivyo, matendo ambayo yametendeka katika chama ambayo mimi binafsi kama Faraja au kama mwenyekiti wa wilaya ya Wanging'ombe nilishiriki kwenye uchaguzi. Kilichotokea katika uchaguzi ule, nilipigwa na niliandika barua ya maelezo kwa makamu mwenyekiti wa kanda, lakini mpaka leo hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Na walizuia tusiende polisi kwa sababu ni mambo ya chama. Lakini nini kilifanyika? Hakuna ambacho kilifanyika mpaka leo hii.
Hayo yote ni mambo ambayo yanaendelea kukuza chuki, kukuza ubinafsi, kukuza mvurugano ndani ya chama chetu, hasa kwa mkoa wa Njombe. Lakini pia napenda kuzungumzia swala zima la no reform no election kwa kiasi kidogo sana. Mimi nilikuwa natamani, sio kwamba hakuna mtu ambaye anatamani kuwa na reform ndani ya serikali yetu au ndani ya chaguzi zetu. Kila mmoja anatamani kuwa na reform ndani ya chaguzi zetu ili kwenda na uchaguzi ambao ni wa haki. Je, hizo reform tunazipata kwa namna gani? Tumepewa kauli mbili tofauti. Kwenye kikao cha ndani ya chama ambacho kimefanyika Njombe, Dr. Slaa alisema kwamba tutajifungia ndani, tutalala na sisi kwa sababu Njombe kuna baridi, tuweke vigae chini ya vitanda tulale usingizi. Huko ni kugomea, kususia uchaguzi, sio kuzuia uchaguzi. Lakini kinachotangazwa nje tunaambiwa kwamba tunakwenda kuzuia uchaguzi. Sasa tuamini kipi? Tunakwenda kulala ndani au tunakwenda kuzuia huo uchaguzi usifanyike? Kwa hiyo kwa sababu ya sintofahamu hizi, mimi kama kiongozi ninashindwa nini cha kuambia hawa wanawake ambao wako nyuma yangu kwamba tunakwenda kufanya nini? Ukiuliza katika hayo maswali utaambiwa kwamba wewe ni msaliti, hutaki kuendana na kauli mbiu ya chama. Sisi wengine shuleni tumekwenda tumegombana hata katika vyuo vikuu. Mwaka 2009 ulikuwa ni mgomo wa mwisho Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambayo mimi mwenyewe nilishiriki nikiwa mwaka wangu wa pili. Nimeshiriki wa maandamano yale, lakini katika kudai haki katika nchi yangu. Nitashindwa nini kuhoji? Sio kila mmoja unaweza kumburuza. Watu wengine tunahitaji kuhoji na kupata majibu. Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kuhoji alafu ukawa unakosa majibu, kama mtu mzima, kama mtu ambaye unaweza kupambanua mambo, lazima upate majibu ambayo, au lazima upate maswali ambayo yanazidi kile kiwango ambacho cha majibu unayotaka kuyapata. Kwa hiyo kwa sababu hizi nyingi na zingine nyingi tu mbalimbali, hasa hasa za kututenga, hasa hasa za kutuona sisi hatufai, hasa hasa za kutuona sisi hakuna ambacho tunakifahamu ndani ya chama, hicho ndio sababu ambayo inawafanya watu wengi au sisi wengine tujiulize wapi tunakwenda. Kwa ngazi ya uongozi katika mkoa wa Njombe, kwa wanawake hakuna heshima kwa wanawake kabisa. Wanaamini kwamba kuna watu fulani fulani wana haki, wana nafasi za kusimama na kusema. Sio kwamba Njombe Chadema wanawake hawapo, wanawake wapo. Sio kwamba Chadema viongozi wa kugombea nafasi za wenyekiti hawapo, mimi naamini wapo. Kwa hiyo kwa sababu wanaamini kwamba wanataka kwenda na watu fulani bila kutushirikisha au bila kusikiliza sisi kama wanachama tunataka, hii yote ndio inasababisha na kuzalisha mambo yote ambayo yanaendelea.
Habarini za mchana, poleni na majukumu mengineyo nje ya presi ya leo. Awali ya yote, kama nilivyotambulishwa kwa majina yangu na mwenyekiti aliyemaliza muda wake, Mheshimiwa Veronica, majina yangu ya kiserikali naitwa Lea Meshaki Masasi. AKA yangu ambayo nafahamika kwenye masuala na majukwaa ya kisiasa ni Sakalani Sakalani mwana wa Lupembe. Ndugu waandishi wa habari, niko mbele yenu leo kwa jambo moja tu kubwa, jambo ambalo lina majonzi makubwa sana kwangu, jambo ambalo kwa miaka zaidi ya 20 sikuwahi kutegemea wala kufikiria kwamba litakuja kunitokea. Mimi Lea Meshaki mwana wa Sakalani leo kwa moyo wangu wa dhati, bila kulazimishwa na mtu, bila kuwa na akili ya kushikiwa na mtu, nimeamua kujivua wanachama wa Chadema, nimeamua kujivua wenyekiti wa BAWACHA jimbo la Lupembe, na kuanzia sasa nitakuwa mwanachama huru kabisa ambaye nitafanya siasa zangu nje ya platform ya Chadema. Kama itashindikana, imeshindikana kwenye Chadema leo, nitafanya kwa taasisi ya kidini, hata masuala ya kijamii. Na labda niseme kidogo, kwa nini Lea leo unaondoka Chadema? Nimejiunga Chadema mwaka 2008 nikiwa binti mdogo kabisa. Nimekuzwa katika misingi na imani na kanuni na mienendo na mustakabali mkubwa kabisa wa kuzingatia na kusimamia katiba ya chama. Katika kipindi hicho chote nimekuwa mtiifu kwa chama changu, nimekuwa msikivu kwa chama changu, nimekuwa na heshima kwa chama changu, nimekitumikia chama changu, nimekijenga kwa uwivu mkubwa sana. Sikuwahi kutegemea kama siku nitakuja kuiacha Chadema, sikuwahi. Lakini minadhiri ambayo imenifanya leo naondoka ni misingi ya utovu wa nidhamu, Ukiukwaji wa utovu wa nidhamu, uvunjifu wa katiba kwa makusudi kabisa. Na hii labda nieleze kidogo. Katika kipindi hicho cha miaka hiyo yote, mimi nimeshiriki chaguzi zaidi ya 4. Kwa maana ya chaguzi ya 2009, chaguzi ya 2014, chaguzi ya 2019 na chaguzi ya 2024. Katika chaguzi hizo zote 4, sikuwahi kuona uchaguzi wa hovyo wowote, yani wa hovyo kuliko hovyo wenyewe, kama uchaguzi na mgumu kuliko uchaguzi mwingine wowote, kama uchaguzi wa 2015. Uchaguzi wa 2015 kwenye chama chetu ulikuwa ni uchaguzi wa ngumi, wa mateke, wa maneno magumu mpaka tulipofikia level ya kitaifa. Na waandishi wa habari, nyie mtakuwa ni mashahidi. Hata uchaguzi wa mabalozi tu mtaani, wewe unakuwa unakashikashi. Lakini pindi baada ya kumpata yule balozi, kila mmoja huwa anarudi kwenye mustakabali wa kuongoza nini? Jamii. Lakini kinachonishangaza mimi, nimetolea mfano 2015 ili angalau mnote na muelewe vizuri. Uchaguzi huo mgumu 2015 baada ya kuisha, ina maana uchaguzi huo unaisha kwa sababu tunaanzia ngazi za matawi, ngazi ya kata, ngazi ya majimbo, ngazi wilaya, ngazi ya mkoa, ngazi ya kanda, baadaye ngazi ya kitaifa. Sasa huku chini vuguvugu lile huwa linaendelea kwa sababu ndani ya hizo chaguzi kila mtu lazima awe na mtu wake. Sijui naeleweka vizuri. Kwa hiyo kwenye hiyo mtu wake lazima kuna makundi mawili yanayosigana. Mimi namtaka fulani na mtu anamtaka fulani. Na hiyo haijawahi kupindika, iko duniani kote iko hivyo. Sasa huwa tunategemea baada ya uchaguzi mkuu ngazi ya taifa kuisha, viongozi wanaopatikana wanatakiwa kuvunja makundi. Na kuvunja makundi ni kauli ya kiongozi mkuu kwamba mimi leo kwa mfano, mimi Mheshimiwa Lissu, wewe leo hukuwa kundi langu, mimi nilikuwa kundi fulani. Leo natoa kauli moja kwamba makundi yote mawili kuanzia leo nayavunja, sitaki matusi, sitaki kejeli, sitaki kitu fulani. Chadema ngazi ya taifa tumekosa kiongozi wa kutuunganisha. Viongozi wa kutuunganisha baada ya kuchaguliwa kiongozi wa kitaifa alikosa lugha ya kuunganisha makundi haya. Baada ya kutafuta lugha nzuri za kuunganisha hawa watu waliokuwa makundi tofauti tofauti, kiongozi mkubwa naye amekuwa ni mmoja miongoni mwa watu ambao wameendeleza kejeli. Watu walikuwa madarari. Mimi siwezi kufanya udalali. Unadhani haya makundi huku chini yataendelea kuishi sawa sawa? Unadhani waliokuwa wanakusupport, ambao walikuwa wakusupport wataishi sawa sawa? Mimi leo sikutegemea kuyaishi hayo tena. Kama ningepata mtu wa kuniunganisha, nisingerudi nyuma. Lakini napaswa kuondoka kwa sababu kiongozi wa juu kabisa ameendeleza kejeli, ameendeleza maneno mabovu, ameshindwa kuwa na lugha unganishi. Sijui, sielewi. Tumepata viongozi wa hovyo sana Chama cha Demokrasia na Maendeleo pale, wa hovyo kuliko hovyo wenyewe. Yaani tumepata mwenyekiti wa hovyo, tumepata makamu mwenyekiti wa hovyo. Pale juu hakuna mtu ambaye anaweza kumshauri mwenzie vizuri, hayupo. Yaani mwenyekiti mbogo, makamu mbogo. Na siku zote tunasema kwenye masuala ya uongozi, kati ya mwenyekiti na makamu ni lazima awepo mmoja wa kupoza makali ya mwenzie. Na nasikitika kusema Chadema imepoteza mwelekeo kabisa. Leo hata mtu anaweza kusema ngoja nijifanye mimi mjinga, mwenzangu kaongea hivi basi mimi nikapoze. Hayupo. Leo tunatukana matusi ya ajabu kati ya Chadema na Chadema mwenzie. Sisi Chadema tuliishi kwa upendo, tuliishi kwa kunyenyekeana. Mimi nilikuwa nasafiri nikaenda Dodoma kwenye semina za kichama za uongozi, nafika silali roji na kwa mwanachadema mwenzangu. Leo upendo ule haupo. Mimi leo naitwa mnyama, naitwa leo mimi ni mchele mpunga na kobolewa ili yani sisi tunaitwa pumba. Yani sisi leo wafuasi wa Mbowe tunaitwa pumba ambazo zinakobolewa, zinatakiwa jitenge na mchele. Kauli unamwambia kiongozi mwenzio wa Chadema au mwanachama wa Chadema, halafu unataka usawa, unataka hicho chama kilikomboe. Dola ipi? Dola gani itakayokomboa na Chadema? Nimeondoka kwa sababu Chadema imepoteza mvuto, imepoteza mwelekeo. Na niseme hata kama kwenye huu mkoa wa Njombe, kama wanadhana ya kuendelea kujenga platform ya Chadema kwenye huu mkoa, kuna watu hawataki hata kuwa viongozi, hata kuwa mabalozi hawataki. Umeshakuwa mjumbe wa kamati kuu, nafasi ya mwisho kabisa ambao unatakiwa kushauri na kutafuta na misaada na fedha za chama, unataka kuja kugombea mkoa, unataka nini kama sio udalali? Tunaposema kuna watu ni madalali wa chama, ni pamoja na hicho. Cheo ni dhamana. Kama cheo ni dhamana, umeshapata, si uache. Kama unataka kuwa vyeo ndani ya vitatu kutoka kwa kamati kuu mpaka huko chini, na maana wewe ni dalali. Sasa ukihoji Timboe yule, Ukioje mbona umeshakuwa mjumbe? Huu ujumbe mwingine unataka nini? Timu Mbowe yule, mng'oeni, tawi, andika barua. Hey, jamani, Chadema imepoteza misingi kabisa. Kabisa. Kwa mimi sikuona haja. Yaani sijaona kama kuna sababu ya mimi kuendelea kuwa Chadema. Sijaona kama kuna sababu ya mimi kuendelea kuwa mwanachama hata wa kawaida. Nikaona kuanzia sasa nijivue. Na sio dhambi. Wakishauriwa washauriwe. Kwa hiyo mimi niko hapa leo na waunga G55 mkono na kuwa sehemu yao, nitapambana nao, nitatafuta uelekeo wa G55 wanakotaka kwenda kufanya siasa, nitaungana nao. Na sio hivyo tu, nitaungana na secretariat iliyoenda kumaliza muda wao pale juu. Watakakosema leo twende, tutakwenda. Mimi nadhani nina karama ya kisiasa. Sitakubali kufukiwa karama yangu au kupotezewa karama kwa sababu ya mtu mwingine. Nitaendelea kutumikia kipawa changu na labda niseme kidogo. Pamoja na mengine yote, sisi Chadema tumejengwa katika misingi ya kuhoji na kukosoa. Hawa G55 dhambi yao ya kuhoji na kukosoa ilikuwa ni kosa lao ni nini? Kilichowafanya chama kubeza na kutoka kupokea ushauri wa G55 ni kitu gani? Hivi hii dhambi ya kutokuhoji na kukosoa leo Chadema tumeitoa wapi? Tunakopi wapi matapishi ya Chama cha Mapinduzi? Tunapata wapi umuhimu wa kukosoa Chama cha Mapinduzi wakati sisi kwetu ndani kwetu ukikosolewa unaitwa muhaini? Tunapata wapi? Yaani leo tunawezaje kuambia CCM kwanza tunataka katiba mpya ya nini? Tulifundisha katika minadhiri ya kuhoji. G55 wamehoji kikatiba. Unaandikiwa barua katibu mkuu, unaenda kujibia majukwani. Unaandikiwa barua na Mchome ya kudai akidi, unajibia majukwani. Unaandikiwa barua na msajili wa chama, jibu kuhusu akidi ya uchaguzi wa baraza kuu, unajibia majukwani. Hivi katibu wangu Mnyika wa zamani ambaye leo nakuacha, ile dhana halali ya katiba ya Chadema umeipeleka wapi? Nani yuko nyuma yako na kutia kiburi? Ama kama ni kununua mtu akutia kiburi, kwa nini usimwajibishe kikatiba? Kwa nini usiwe na uchungu na sisi ambao leo tunalia, tunatoa machozi ya damu? Mimi nilikuwa mtiifu kwenye chama changu. 90% ya maisha yangu nimeitumikia Chadema. Na labda nadhani nilichelewa, labda wenzangu. Mimi nilichelewa. Nilichelewa kuelewa kwa sababu kumbe nilitakiwa kufanya 50-50 kati ya maisha yangu na maisha ya kisiasa. Nilichelewa. Lakini sikuwa nafanya kwa ubaya. Nilikuwa nafanya kwa mapenzi. Nilikuwa nafanya taasisi yangu leo ikue. Angalau leo tuje tushike dora. Leo mimi naitwa msaliti. Leo naitwa mimi naunga Juhudi nina njaa. Hivi mimi nina njaa gani? Hivi waandishi wa habari, mimi Chadema imewahi kulipa posho kwa mwezi wa kula? Mimi nilikuwa naenda field kama mwezi mzima. Sijui hata familia yangu inakula nini. Sijui. Naenda polini natuma sijui senti tano ambavyo sina. Na chini kwenye udongo, lakini dhana yangu ilikuwa ni kuinyanyua Chadema, si tuje tushike dola. Leo mtu anasema oh Lea, na sio nataka kuacha Chadema, una njaa ipi? Njaa ipi? Nijibuni njaa ipi? Nijibuni Chadema mmewahi kulipa shilingi ngapi ya kula? Hata per day. Nijibuni. Nijibuni mmewahi kulipa shilingi ngapi kwa mwezi kwamba leo umetumikia Chadema kwa miaka hii tumekupa 300,000? Nijibuni. Nilikuwa nafanya kwa mapenzi na naondoka kwa mapenzi. Nilijiunga Chadema siku moja, naondoka siku moja. Kuna mtu alishai kusema Chadema sio gereza, na kweli Chadema sio gereza, nime move on. Chadema sio gereza, lakini namwambia Lissu na kundi lake, ukushinda kwa gariba na ukitaka kuongoza kwa gariba, taasisi itakushinda. Ukiona umeshinda kwa gariba, kwa janja janja, kwa maneno ya kashfa, lugha mbaya, matusi, kejeli, lazima hiyo gariba itakurudia tu. Na hii ni trailer tu. Leo sisi tuko hapa kama wawakilishi wachache kwenye mkoa wa Njombe. Lakini gharika lipo na litakuja. Sio hawa tu, wapo na watakuja. Mkoa huu umetawanyika na wajumbe wako karibu na kanda za Nyasa pembezoni. Kwa hiyo kutokana na umbali wao sisi tumekuja kuwa kama watangulizi, tumetangulia. Lakini niwaombe sana. Niwaombe mno. Nadhani wale viongozi wa pale juu kati ya Lissu na Heche walikuja kuongoza majengo. Walikuja kuongoza majengo ambayo yamenunuliwa na fedha za ruzuku za chama ambazo sisi wengine tumesafa kwa kipindi kirefu. Ruzuku ya chama haiokotwi barabarani Lissu.
Ruzuku ya chama haiokotwi mfukoni kwa mtu. Wala Heche, ruzuku ya chama haiokotwi. Tumetembea kwenye majimbo na kata na mitaa kutafuta wanachama. Unamwelekeza mwanachama sera na falsafa za Chadema ili aelewe, umpate mwanachama mmoja. Ukimpata mwanachama mmoja, ameongeza, anakuwa mpiga kura, amezalisha ruzuku. Ruzuku ambayo leo analiona ile jengo la pale Mikocheni kama limeshushwa na Mungu. Kuna watu walifanya kazi. Kuna watu walilala polini. Kuna watu walikufa. Kuna watu leo ni vilema ndio wanaona yale. Na sasa nadhani yeye na huyo makamu wake walishinda ili waongoze majengo. Sasa watabaki na yale majengo. Chadema sisi halisi na ambao tunauchungulia tutaondoka. Kama hawakushinda ili waongoze majengo, wanapata wapi kiburi cha kuwafukuza na kuwatukana wanachama Chadema kwamba ondokeni?
Ndugu waandishi wa habari, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Sebastian Nziku, niliyekuwa mwanachama wa Chadema kwa dakika kama 5 zilizopita. Nianze kwa kusema nafikiri ni vizuri nikasema tarehe ya leo, tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2025, natamka rasmi kwamba napumzika, najivua wanachama wa Chadema. Na yasema haya kwa sababu gani? Mimi nimeingia Chadema mwaka 2014. Katika muda wangu wote nimekitumikia chama kwa ukarimu mkubwa na upendo mkubwa. Nilijitoa kweli kweli, familia yangu ilifahamu, ndugu zangu walifahamu, hata kanisa ninaloabudu walifahamu mimi ni Mkatoliki. Lakini nimefanya kazi katika nafasi mbalimbali za uongozi. Nimekuwa mwenyekiti wa Chadema mtaa wangu wa Cheresi, nimekuwa mwenyekiti wa Chadema kata ya Mji Mwema Makambako, nimekuwa mtunza hazina wa jimbo la Makambako, niliyeongoza pamoja na wanachama wenzangu kuhakikisha tunatafuta uwanja, tunajenga ofisi ya kisasa kabisa jimbo la Makambako. Lakini kwa awamu ya mwisho nilienda kuwa katibu wa kamati ya wagombea kanda ya Nyasa. Nimehudumu pale kwa upendo mkubwa, kanda nzima ya Nyasa wananifahamu, hususan mkoa wa Njombe wanafahamu kazi tuliyofanya. Vyama mbalimbali vya siasa, hata sisi wanajua tulivyokuwa tunafanya kazi za kuwapigania wananchi. Lakini pia nilikuwa mgombea wa udiwani 2020 kupitia Chadema kata ya Mji Mwema. Nadhani kila mwananchi anafahamu Nziku ni nani. Kwa maneno haya nataka kusema kwa nini mimi na wenzangu, tena sio hawa tu walio mbele yangu, nchi nzima leo tunaona Chadema nchi nzima, kila aliyeingia Chadema kwa dhamira njema ya kwenda kupigania haki, demokrasia na maendeleo ya kweli ya Watanzania ataamini kwa nini wengi wanaamua kuhama kwa sasa. Tunaamini kwamba kwa nini tunaamua kuachana na siasa za Chadema? Kwa sababu kila mmoja alivyoingia kwenye Chadema alikuwa na malengo ya kwenda kupigania haki. Bahati mbaya sana, baada ya chaguzi za ndani ya chama, sifahamu ni pepo lililojitokeza, aidha lina dhamira njema kwa nchi au halina dhamira njema, kwa sababu mimi sio Mungu, siwezi kufahamu. Baada ya sisi kushughulika na matatizo ya wananchi dhidi ya CCM, watu wamegeuka kushughulikiana wao wenyewe. Kwa sababu mimi ni Mkristo, naamini kwamba nikiendelea kuwepo katika chama hiki tutaenda kujenga Babeli, kwa sababu tunafahamu Babeli hatuwezi kufika kwa Mungu. Babeli hata waliojenga hawakufanikiwa. Tukasema ni wakati mwafaka sasa sisi tukapumzika, tukaacha wenzetu wanaoamini kwamba ile sio Babeli wanayojenga. Lakini tukiwa nje yawezekana wakatusikiliza, tukiwa ndani wanafikiri tunapigania maslahi yetu. Tukiwa nje tukiwaambia hiki mnachokifanya sicho, wala sio dhamira ya wananchi. Wananchi wa Tanzania waliitazama Chadema kama tumaini. Sifahamu saizi kama wataona kama tumaini. Kama wataona kama tumaini, tuende mbele ya safari. Lakini ni vizuri wanaobaki warudi kwenye taratibu za kuwapigania wananchi, waache kuwabagua wanachama wenzao na wale watu wanaoamini kwamba hawakuwa upande wanaoamini wao.
Huwezi kupigania wananchi wakati wewe unaamini katika makundi. Huwezi kupigania wananchi wakati wewe ni mbinafsi. Huwezi. Hatutalikomboa taifa hili kwa kuwa na fikra za kutazamana sisi, huyu ni wanani na yule ni wanani. Tutalikomboa taifa hili kwa kutazama malengo mapana. Nchi hii inahitaji watu wenye dhamira njema ya kuwakomboa wananchi. Mimi ni mwanasiasa, nataka kusema waandishi wa habari na ikae sawasawa kwamba tutaendelea kuwasemea wananchi katika viwanja mbalimbali ambavyo tutapata fursa popote, iwe ni kwenye majukwaa ya taasisi mbalimbali, tukipewa nafasi tutazungumza, hata kama ambavyo tunaongea na ninyi waandishi wa habari leo. Kwa hiyo isieleweke kwamba kujivua wanachama wa Chadema ndio biashara ya kuwapigania wananchi imeisha. Hapa ndio moto unaanza. Tutaenda kuwapigania viwanja vyovyote na hatutatishwa na mtu yoyote. Kama tuliweza kukabiliana na nguvu ya Magufuli wakati ule, leo tuna moto zaidi ya kipindi cha Magufuli. Silaha yetu hatutageuza kwa mwanamageuzi mwenzetu. Sisi tutaenda kuwapigania wananchi ili kuleta maendeleo ya kweli katika nchi yetu.
Ndugu waandishi wa habari, nashukuru sana kwa kupewa fursa hii na kuweza kutoa mawazo ambayo tu kwamba tulioweza kufika hapa na kuweza kueleza yale ambayo yaliyotukabili. Kwa majina naitwa Patrick Kenneth Njulumi, ni mwenyekiti wa wilaya ya Wanging'ombe na ni mjumbe wa Baraza Kuu Taifa. Mimi Heche namfahamu, ni mwalimu. Nilijua anakuja kutoa kutatua mgogoro kama mwalimu, kuzungumza na wana Njombe, lakini kwa kweli hakuja kutatua tatizo la mkoa wa Njombe, bali alikuja kuleta matatizo mara mbili ya mkoa wa Njombe. Kwa maana hiyo, kiongozi wa kitaifa Sigrada Mligo alipigwa na mlinzi wa Heche, na arabi yake tunayo hapa, arabi tunayo na anatafutwa mahali popote. Yule bwana aliyempiga sijui amemficha wapi, lakini tunayo arabi yake. Nilidhani tu kwamba labda itakuwa ni bahati mbaya. Heche amefanya mkutano wa mkoa wa Njombe, amemaliza, anaenda Makambako, kwenye jimbo la Makambako. Ameshindwa kwenda Kibena pale, kupita tu Kibena pale kumwangalia huyo mgonjwa aliyelazwa pale. Wakasema ni propaganda hizo, ametengeneza mfumo wa CCM. Lakini hawa wana CCM ninaamini tuliwaruhusu sisi wenyewe, sisi viongozi tuliwaruhusu. Heche angeenda pale, angepita pale hospitalini, nadhani hii pressure yote ya Sigrada isingeweza kujitokeza. Na isitoshe Sigrada ana watu ambao tu kwamba ndani ya CCM na nje ya CCM na ndani ya Chadema na nje ya Chadema, ndugu zake wengine wana CCM. Kwenda kumuona ndugu yao sio kosa. Ulitengenezwa mfumo wa ajabu sana, sijawahi kuuona. Ni mfumo wa ajabu mno. Anasema kwamba anaita watu wa CCM waende pale. Ni mfumo wa CCM mpaka wakatengeneza mambo mengi, CCM wanataka kumuua. Ni mambo ya ajabu sana. Haya yote yalisababishwa na viongozi wa kitaifa kutwa kwenda kumuona pale hospitali. Kosa tulilitafuta wenyewe. Wakaendelea na mambo yao, wakaendelea kwenye magrupu kusema mambo mengi sana kwenye mitandao. Ni kweli CCM walipata kiki, wakina Makala walipata kiki, wakina Japipo walipata kiki, Kwa sababu tu kwamba viongozi wa kitaifa wamo wanazurura humu, wanafanya mikutano ya no reform no election, lakini wameshindwa kumuona mgonjwa ambaye amepigwa na mlinzi wake mwenyewe. Hata kama kuna tatizo lolote la kibinadamu wangeenda kumuona. Huo ni ubinadamu, tunaosema huo ni ubinadamu. Mtu kapigwa ni ubinadamu. Wenzetu wakapuuza yale mambo, wakaona kama ni siasa, anatengeneza mfumo wa siasa chafu. Wao ndio walitengeneza mfumo wa siasa chafu.